Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mutwala'atu As-Suudiyya, juzuu ya kwanza. Leo tupo katika somo nambari 3, Alwaladu Nadhifu, mtoto msafi. Somo hili limekuja kwa muundo wa mashairi. Alwaladu nadhifu, mtoto msafi. Mandharuhu, mandhari yake, dharifu, ni mazuri. Wa kulluna, na sote sisi, nukarimuhu, tunamkirimu. Wa daiman, na daima, nuqaddimuhu, tunamtanguliza. Walwaladu almustaqdaru, na mtoto mchafu, huwa alladhi yuhaqqaru, ndo ambaye anayedharauliwa. Wala yuhibbuhu ahad, na wala hampendi yeye yeyote. Min kulli sukani albalad, kwa wakazi wote wa mji. Idhan, hivyo basi, limadha, kwa nini, ya fatat, ewe kijana. Limadha, idhan, hivyo basi, limadha, kwa nini, ya fatat, ewe kijana, taltazimu nadhafa, usilazimiani na usafi. In kunta mahiran tujib, ikiwa ni hodari, ikiwa wewe ni hodari utajibiwa. In kunta mahiran tujib, ikiwa wewe ni hodari utajibiwa. Fil hali, sasa hivi, an hadha sababu, kwa sababu hii usafi tu. Muhadathatun, mazungumzo ambayo ni maswali hayo. Kaifa takunu waladan nadhifan, vipi unakuwa mtoto msafi? Inabidi ujibu. Kaifa tuamilu walada nadhif, vipi unaamiliana na mtoto msafi? Limadha yakrahu nnas alwalad alqadhar, kwa nini wanamchukia watu mtoto mchafu? Kaifa yuamalu alwaladu alqadhar, vipi anaamiliwa mtoto mchafu? Somo nambari 4, sababu kitabu chetu chaideka namba za juu, kwa tunazifanyia takdiri. Kwa hiyo somo nambari 4, al-arnabu, sungura, wal-fa'ru, na panya. Hal hadha huwa al-fa'ru ya Taha? Je, huyu ndo panya ewe Taha? La, pana, hadha arnabun ya Ismail, huyu ni sungura ewe Ismail. Walakinahu, na lakini yeye, yushbihu al-fa'ra, anafanana na panya, fi shaklihi, katika umbo lake. Naam, ndio, huwa akbaru minhu, na yeye ni mkubwa zaidi kuliko huyo panya. Wal arnabu, na sungura, hayawanun, ni mnyama, yurabba fil manazil, anafugwa katika majumba. Walahmuhu ladhidhun, na nyama yake ni tamu yenye ladha. Amma alfar, ama panya, fa innahu hayawanun saghirun, hakika yeye ni mnyama mdogo, yaishu fi hujuri lmanazil, anaishi katika mashimo ya majumbani au ya majumba. Wayakulu kulla shay'in, anakula kila kitu. Wa huwa dharrun, basi huyo panya ni mwenye madhara. Yanqulu ba'd al-amrad, anahamisha baadhi ya maradhi. Yanqulu, anahamisha, ba'd al-amrad, baadhi ya maradhi. Fayajibu qatluhu, ni lazima kumua. Na insha Allah taala tuishie hapa, tutakuja kuanzia darsa ifuatayo, Taha wattabla. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.